Hebu fungua kitabu chako cha Wafilipi sura ya 4, tuanze mstari kuanzia wa 4. Lakini ingekuwa njema tungeanzia wote kuanzia 1. Msomaji, hebu fungua hapo mahali tusomee Wafilipi 4. Alafu mimi naona tusome chote. Kina mistari tu 23. Yako ya kujifunza humo ndani pamoja ni kwamba yana mistari mingi, lakini malengo nilikuwa nayataka yapo hapa katikati, lakini yote yatatusaidia kukalisha kwenye ufahamu. Soma tuone hapo.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Yes.
Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu.
Rudia tena.
Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu.
Tulia hapo. Kwa tafakari ya kawaida, maneno haya ni ya mtu mwenye furaha. Na mtu mwenye furaha hawezi kuzuia furaha yake kwa watu wanaowafurahia. Na katika hayo haliweko jambo ambalo litamfanya mtu ajali. Hata jali ukoje, atakachokijali ni ule upendo anaouona ndani yako na kuithibitisha furaha. Maneno wapenzi, maneno sijui ile anasema wapendwa, ni maneno yaliyojaa katika nguvu ya mtu mwenye furaha. Sasa anataka kukamilisha jambo gani? Ni kwa sababu ili Mungu aweze kutenda mapenzi yake kwetu, ili tuanze kuona muujiza wa kila siku. Naamini kila mmoja yuko hapa anatafuta muujiza wa kila siku. Hakuna mtu anakaa anasema sitaki muujiza wa Mungu wa kila siku. Kila mtu anasema nataka muujiza wa Mungu kila siku. Kila siku mtu anataka muujiza, si ndio? Itafute kwanza furaha, huo ndio muujiza wa kwanza kabla hujapata muujiza wa Mungu wa kila siku. Ukikamilisha muujiza wa kila siku hautapungua kwenye maisha yako. Kupungua kwa muujiza kutatokana na wewe mwenyewe ulivyopungua katika kuwa na furaha. Unajua kuna mambo mengine waweza kuchelewesha kwa sababu ya kutokuwa na furaha. Tunaelewana? Kuna mambo mengine yaweza kuchelewa kwa kukosa furaha.
Hebu furahi jinsi ulivyo. Asiweko mtu wa kusalau jinsi ulivyo. Hata kama tazalau, usiangalie kuzalau kwake alivyozalau vile ambavyo ulivyo. Mimi nasema kubali uzalaulike, lakini furaha yako usiondoe. Wangapi wananisikia? Narudia tena, hata kama unazalaulika, kubali wakuzalau, lakini furaha yako usiondoe kamwe, sababu ni ulinzi na ni kinga yako, na ndio muujiza wako wa kesho utakosababisha uheshimike. Maandiko yanasema Yusufu hata alipozalaulika na nduguze kwa kusema kabwana kandoto aona kanakuja, yeye hakusubutu kuondoa furaha yake. Alisubutu kwa kusema Bwana alinipeleka mimi mbele yenu ili msiangamie nyinyi. Hata alipowekwa gerezani wala hakujali, alimfurahia Mungu na kumwomba daima. Hata alipowekwa kuwa mtumwa hakujali, aliendelea kufurahia mazingira yote, hakukumbuka kwa jambo lolote lile. Mimi nafikiri ni jambo jema zaidi kuwa na furaha inayokutosheleza. Yeye anasema furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana wapenzi wangu. Mstari wa pili.
Namsihi Euodia, namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana.
Manake wawe na furaha ya pamoja kwa Bwana.
Naam, nataka na wewe pia.
Mwambie jirani, nataka na wewe pia uwe na nia moja ya kufurahi. Mwambie tena, nataka na wewe pia. Yes.
Naam, nataka na wewe pia, mjoli wa kweli, uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami, na Clement naye, na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
Ewa. Kumbe watu wakiwa na furaha, majina yao yamehakikisha kwamba yapo ndani ya kitabu cha uzima. Inamaanishaje? Ni ile kutokuwa na hofu kwa jambo lolote. Unakuwa na uhakika kabisa wa kila jambo unalofanya limekamilika. Kwa sababu hiyo, tukidumu katika furaha, tutaweza kufurahia kila jambo linalotoka kwa Mungu. Hata likiwa chache au kubwa, tutaliona lina manufaa kwetu. Hatutakuwa na manunguniko wala tutakuwa na neno lolote lilogumu wala baya. Tutakuwa na neno jema kwa kila jambo lolote linalotukia Mungu analolifanya. Mfano, mwenzio anakualika kwenye jambo lake lililo na furaha, unasema haka siwezi kwenda. Ananiuzi sana, mimi siwezi kwenda. Pamoja kama nasali nao. Tena wengine mnawaambiaga kwa kupitia marafiki zenu kumsema mwenzenu, sema ajike nani mwenyewe anajikakamue mwenyewe. Alipokuwa ananichukia mimi hakujua kama siku moja atakuwa na sherehe. Sasa siwezi kwenda. Hebu acha maneno hayo. Okay, alikuwa na jirani yako nyumbani, hata kama usali naye hapa, furahi pamoja naye. Kama anakualika ile kwenye miungu usikubali, lakini kama ni jambo tu la furaha, nenda kaungane naye. Mwambie nitakuwa pamoja nawe, nikitoka ibadani nitakujia. Kama sio siku ya ibada, mwambie nitakuja nikimaliza kazi zangu. Kama ni mchango, mpe na mchango, msaidie. Twende tumalize hiyo maandiko.
Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Tulia hapo. Cha kwanza anasema furahini katika Bwana siku zote.
Kwa hiyo hii ni tabia fulani ya mtu ambaye anataka kuwa nayo kila siku, wakati wote, kwamba asimamapo katika uso wa nchi, maadamu yu hai, anatakiwa awe na furaha. Tena anapofurahi aonyeshe kwamba anamfurahia Bwana, kwa maana hofu haimo ndani ya mtu aliye na Bwana ndani yake. Na anasema pamoja na kufurahi lazima uwe na upole. Upole wako pia ujulikane. Upole manake ni jambo ambalo lipo ndani ya mtu, aliwezi kuangalia mabaya ya mtu. Huwezi kuwa na hasira, utakuwa na kiasi. Ujulikane na watu wote. Wangapi wanataka kujulikana kwamba wao wana Mungu ndani? Lazima uweze kutengeneza kitu kinaitwa furaha kitakachosababisha matunda ya upole uonekane. Najaribu kutafakari kwa nini alisema hivyo. Bila shaka ipo sababu. Malalamiko mengi alikuwa nayo na jazba nyingi na hasira nyingi haikumfanya afanikiwe kuwa na Mungu, na akatengeneza ukatili na uuaji kwa kuchukia watu wengine walioinuliwa na Mungu. Ndipo akajikuta hakuna anachokifanya kilicho na ukweli. Lakini siku Mungu alipomuona kwamba huyu anatakiwa apate kweli, akaifurahia kweli na akaisababisha ijulikane na watu wengine wote. Kwa utimilifu huo tunaona kuna matunda yalizaliwa humo ndani, akapata na watu wengi na kuwaonya mara nyingi na kuwaambia ili wapate faida inawapasa wawe na furaha. Safari ya kila mtu alionayo huharibika pindi tu yanapoingia machukizo. Hata kwenye ndoa furaha hamna, jue machukizo, na machukizo yakiendelea kuna kuachana hapo. Furaha ikiwepo kuna kudumu na kuna kuongezeka, kuna kufanikiwa, kuna kubarikiwa, kuna kukubalika na Mungu na watu. Mwangalie jirani yako tu kwa muda huu. Si kuna wengine hapa wameachika kwenye ndoa zao. Kuna wengine hawakubaliki kwa watu. Kuna wengine hata kwa wazazi wao. Hana furaha na wazazi, hana furaha na ndoa. Lakini amri moja ambayo ni ipo hapa anasema pamoja na yote hayo furahi katika Bwana, sio katika watu. Kwa sababu unaweza ukafurahi katika mtu likatokea la kukuumiza. Lakini ukifurahi katika Bwana, hata la mtu litakapotokea haliwezi kukuumiza, kwa sababu wewe ndani yako furaha umeiweka kama ngao yako itakayokuongoza kwenye maisha yako yote. Lakini kama furaha yako ipo kwa ajili ya watu, ina kikomo. Na anasema ukifurahi katika Bwana siku zote, basi utakuwa na roho ya upole, na upole huu utajulikana na watu wote. Bila shaka hapo pana nguvu ya ushindi, na walio na ushindi ni wale wenye furaha kwenye nyumba zao pia. Leo naamini utamponya jirani yako aliyokuwa anakuchukia. Mstari unafuata
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
ndiyo anasema, na amani ya Mungu ipitayo mambo yote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Kwa kumbe palipo na furaha, Mungu analeta amani ya kwake ipitayo akili zote.
Na kama imepita akili zote, manake haiwezi kutamkika, huwezi kuitafsiri. Itakavyokuja italeta kusawazisha hata yale magumu ulijua, mimi namchukia huyu, huyu mimi anifai. Inapokuja hiyo amani inayopita akili zote inasawazisha. Na ikisawazisha pana baraka tayari. Naongea na mtu? Najua kuna mtu anaponywa sasa hivi kwa sababu ya hili, ataondoka na yeye ana furaha kwenye nyumba yake. Atajua kafanyeje siku ya leo. Mstari wa 10.
Nalifurahi sana katika Bwana, kwa kuwa sasa mwisho mumeuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi.
Ndiyo. Ndiyo.
Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo.
Ndiyo.
Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Tulia hapo. Lakini pamoja na hayo hakuacha kufurahi. Na furaha ya Bwana haikuondoka ndani ya moyo, kwa sababu ulikuwa msingi wa mafanikio yake. Naongea na mtu hapo? Naongea na mtu hapo? Sio mfuko wako siku moja umeishiwa, umebaki una 2000 tu, ulikuwa umeshika pengine 50,000, unaanza kusinya ndani. Maana kuna mtu asipokuwa na hela anaumwa kabisa. Unasikia kuumwa. Hata akisema Bwana Yesu asifiwe, amina mtumishi. Mbona hujafurahi, unaumwa? Hapana, naumwa, niko na furaha vizuri tu, niko na amani. Una amani? Mwenye amani ana sauti hiyo. Sema sijui tu leo, sijui tu leo. Nikiwa kama mimi nitafanya tu. Naanza kuondoka nasema hey, kuna jambo limemkuta huyu. Nisichokonoe moyo, asije kanigeukia akaanza kuniletea shida. Lakini tukiwa tuna kitu hatuna kitu, tunapaswa kufurahi. Maana tunapofurahi kitambo kidogo tu Mungu huyaleta atakayofurahisha zaidi. Haleluya. Anasema nimejifunza kushiba, nimejifunza pia kuwa na njaa, nimejifunza kuwa na vingi, pia nimejifunza kuwa na vichache. Yaani kupungukiwa. Twende.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Hapo sasa. Cha kwanza kinachosababisha yaweze mambo yote ni ile furaha. Maana furaha ikiwepo kuna nguvu. Ndio maana nimemwambia nilikuwa naenda mtoni nakuwa na furaha, natupia ndoano samaki yupo. Natupia ndoano samaki yupo. Mpaka inafika jioni nimejaza mifuko yangu. Kwa mambo yote yalikuwa yanawezekana kwa sababu kulikuwa kuna nguvu ndani ya furaha. Asiye na furaha hata akienda kukopa hela kwa mtu hapewi. Ukitanguza huzuni kwa mtu kutia huruma upewi. Anajua kabisa wewe hutakuwa na hela. Umekuja na roho ya kimaskini. Lakini ukitaka kupata hela kwa mtu, ukitaka kukopa, sikufundishi ukakope, lakini ukitaka kwenda kukopa, ondoka kwa ujasiri, tembea kama unazo. Alafu umepaka na mafuta yako na perfume, inaonekana wewe ni mtu mwenye hela. Unafika unasema samahani kidogo, hebu niazime milioni 5 tu, baada ya muda fulani nitakuletea. Ah, mbona milioni 5 umekuja nayo nyingi? Nilikuwa na shughuli nayo. Naenda kuchukulia mzigo hapo, nitaleta hela. Usinicheleweshe basi. Nakupa siku 3 tu na nirudishie, lete bwana. Anakupa, unaondoka kwa jeuri na kale ka hela umeweka mfukoni. Lakini ukienda, hodi jirani, mguu ni wangu, nilikuwa nakuja kwako. Lakini hamjambo. Hamjambo nyumbani hapa. Sisi hatujambo, sijui kwako ulikotoka. Ah, jirani. Jirani, jirani, jirani. Yaani sijui nikwambie, lakini yamenileta.
Yamekuleta mambo gani? Jirani, nina shida na hela. Una shida? Na shida na hela jirani. Unaogopa hata kumwangalia usoni kwa sababu umaskini umekutawala ndani ya moyo. Naomba jirani niazime 50,000. Nategemea mwisho wa mwezi kuna mahali nitaenda kufanya kibarua, nitakurudishia. Niazime jirani. Jirani anasema kwa kweli jirani yangu pole sana. Akishasema pole sana maana yake upate hela. Pole sana. Asante jirani. Sasa mimi naona labda uende sehemu nyingine. Mimi nilikuwa nayo lakini nimefanyia shughuli. Yaani muda si mrefu kuna mtu amekuja kuchukua. Yaani hivi unavyotoka, hivi unavyoingia kuna mtu ametoka hapa hapa. Kumbe hakuna mtu aliyetoka hapa hapa. Anaongea kwa sababu ameona wewe hutarudisha. Na wengi wanaochukua kwa namna ukimpa arudishe. Lakini yule alikuja kwa ujasiri anarudisha. Kwa sababu yeye furaha yake ni kukamilisha jambo lake, alafu ni kukukamilisha na wewe. Mdhulumaji siku zote macho yake yanakuwa chini chini, mjanja mjanja. Na ukiona mtu amekuja na ujanja anainamisha chini, mara anafanya hivi, ukimtazama usoni anakwepesha macho, usimpe hela. Hatoi hela huyo. Ukimkazia jicho anaangalia kwingine anasema ah. Lakini mtu yule unamkazia jicho, unasemaje eti? We nipe hela we bwana wewe. Ujue huyu hana shida. Lakini yule anasema niazime tu nitakupa bwana. Usiwe na wasiwasi na mimi. Usiwe na wasiwasi na mimi. Yanakuangalia, usiwe na wasiwasi na mimi. Ujue anza kuwa na wasiwasi naye, usimpe. Mwambie mpaka hapo nina wasiwasi na sina hela ya kukupa. Nimewaharibia wengine hapa, lakini si ndo naongea ukweli jamani. Chochote ambacho kinakosesha amani ujue kimeharibika, sio kizuri. Chochote kinacholeta amani na furaha ujue ni kizuri, kitende. Usije ukajilaumu, oh, nilisikia kama nakosa amani. Sasa uliposikia, kwa nini usikubaliane na hilo? Lakini anasema hapa, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mambo yote hatuwezi kuyaweza kama hatuna nguvu. Hiyo inaitwa furaha, ni ibada. Popote unapotembea, tembea na furaha ya Bwana, ni ibada. Hata kwa wale wanaenda kuomba kazi, wanatakiwa furahi, kwa sababu atakapoendelea kufurahi, hata akiingia kwenye ofisi, hata akiuliza maswali, anaachia moyo wake wazi, hatetemeki. Unajua kuna mtu mwingine akiingia kwenye interview ndo anakuwa mwoga mpaka ataweza kazi kweli huyu mtu wa namna hii? Lakini mtu amechangamka, ana ujasiri, anaongea mpaka vitu hajawahi kuvifanya. Nina uzoefu, niliwahi kwenda hapa, lolololo, nilienda mpaka mbuga za Mikumi za wanyama, mle ndani nilikashindana na simba. Ofisi inacheka inasema huyu atatufaa. Sehemu nyingine, mimi hata wale papa wa baharini niliwahi kukunjana nao mle ndani. Nina uzoefu. Mtu yule anasema, hadi papa? Yes, tulikuwa tunasafiri siku moja, nimepanda meli. Tukaona lipapa sijui nataka kushambulia, nikalirukia. Si ndio alivyosema hata Daudi? Nikaliona lidubu eti nataka kularua kondoo, nikalirukia. Hapa anajinadi mbele ya mfalme Sauli ili apate kibarua hapa. Nikaona tena simba anarukia kondoo, naye nikamrukia. Kwa hiyo nimepambana na hivyo vitu nikavishinda. Na huyu Goliath nitamshinda. Hebu nipeni mikuki. Watu wakasema, maana anaongea vitu vya ajabu. Maana mambo hayo kwa anaongea hakuna aliwahi kumuona. Hata kaka zake hawakuwahi kumuona akifanya hayo. Wakasema una sifa tu wewe, una sifa tu wewe. Hakujali, akawa na furaha tu. Wakasema tunakujua kiburi chako. Hakujali, akaendelea kufurahi. Anaambia atanifanyia nini huyo mfalme? Nasikia moto kwenda kumpiga huyo Goliath.
Watu wakasema, yani akakata mpiga Goliath kakwa hivi. Si Goliath atakashika tu kichwa atakafanya hivi. Lakini Daudi akawa na target, furaha ya Bwana akaiona ndo nguvu yake. Na ndipo linatimia neno hili linasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Kona mimi lazima nifurahi, niwe na ujasiri wa kuyatenda mambo yote, kwa sababu nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini huna furaha, huna ibada, huna nguvu, huna ushindi. Unabaki wa kulalamika, oh, mimi sikubaliki. Ukabariki kwa sababu ya upumbavu ulionao ndani. Weka furaha uone Mungu kama hata kukubalia. Mbona alimuuliza hata nani Kaini? We Kaini, mbona umekunjamana saa zote una furaha? Sina furaha. Sijui na nini nini. Sema wewe, hivi ukifanya vyema hutapata kibali kweli? Akaendelea kukunja uso, kuchukia. Sasa muulize jirani yako, unachukia wangapi? Alafu ndo wanazidi kupita, wanaenda mbali. Wewe unayechukia unazidi kudidimizwa chini. Mwambie geuka, uyajue kwamba unayaweza mambo yote katika yeye anayekupa nguvu. Hey. Tikisa jirani yako, mwambie hey. Tikisa tena, mwambie hey, changamka, ondoa uzito kichwani. Tikisa, usimuogope hata kama ni mkweo, mwambie tuko ibadani. Mwambie hey. Sema tena hey. Mwambie changamka, uwe na furaha. Kuliko kama umesinyaa moyo alafu umekuja kwenye ibada, unafikiri ibada unaabudu pasipo kuwa na mchangamfu wa moyo ndani? Haiwezekani. Lazima uwe na furaha ndio utaabudu Mungu, na utayapokea maneno ya Mungu, utayameza, utayaweka kwenye moyo wako, utayaandika, utatembea nayo. Lakini ukisinyaa, lipo utalipokea? Halipo la kupokea ukisinyaa moyo. Na hakuna utakaoliandika litakaa huko, na hakuna atakayeangalia. Kila kisoma wanakuta hamna kitu. Maana inasema andika maneno ya Mungu yakae kwenye kiboyo cha moyo wako, ili kila atakaye kwenda apate kusoma. Ndio hiyo anasema, na amani ulionayo ya upole wako ijulikane na watu wote kwa kusoma yale ulionayo ndani ya moyo wako. Lakini ukisinyaa hatuwezi kukuona. Ukisinyaa kila mtu anakupita, ana shida gani huyu? Lakini ukichangamka, watu huja mahali ulipochangamka kutaka kujua kilichofurahisha moyo wako ni nini. Anasema tazama, watu wote watafurahi pamoja nami, watasema mimi ni mbarikiwa. Ndiyo, si alikuwa amesema katika Luka pia, anasema tazama, watu wote watanijia, watakuja, watafurahi pamoja nami, watasema mimi ni mbarikiwa. Hey. Lakini ukisinyaa, alafu umekuja kwenye ibada, hata Uswege anajiuliza, huyu amekutwa na nini? Ametumwa na shetani au ametumwa na nani? Kwa nini yuko hivi? Maana shetani kazi yake ni kuchukia ibada ya kweli kiendelea, na anazuia mtu asijue neno, anamzuia pia asiwe na maarifa. Kwa hiyo saa zote shetani anagandamiza, anachukia asipate maarifa mtu huyu. Lakini pakiwapo na neema ya Mungu, mtu anapoongezeka maarifa, Mungu hufurahi pamoja na roho wake. Kuyaweza mambo yote sio maneno, ibada ya moyo ya kufurahi. Ukifurahi, liko neno linakaa ndani ya moyo, ndipo linaleta ushindi huo wa kusema nayaweza mambo yote katika nini? Nguvu inakuja hivi hivi, mwanzo wake uko pale juu kwa kufurahi. Furahini, nasema tena furahini siku zote katika nani? Katika Bwana. Na hiyo amani yenu pia ijulikane Haleluya. Tukiwa kama hatuna amani kwa jambo lolote, ndio mtu mwingine anasema, mimi tangu nimeoa vurugu, baraka hamna ndani ya nyumba yangu. Unajiuliza kwa nini tangu umeoa baraka hamna ndani yako, wakati Mungu anasema wakiwepo wawili au watatu na yeye yuko hapo. Hujaona mmeongezeka, mmekuwa wawili, Mungu yuko hapo. Sasa imetoka wapi hiyo ya kutokufanikiwa? Huna furaha, na kama huna furaha mafanikio hayaji. Hata kwenye nyumba yako ukikuta mgeni amekuja, shangazi yako amehamia nyumbani, furahi kwa sababu sasa ndo baraka zitaanza kuongezeka. Hey. Nasema mimi kukaa na watu wengi sipendi bana. Ujue kama upendi na kufanikiwa pia, usije kaanza kusema mbona sifanikiwi. Naye Mungu hapendi kukaa mtu peke yake. Maana anasema si vema mtu huyu akae peke yake. Hakumaanisha kuolewa tu, yani hata mwenyewe hivi hivi hawajamaanisha kuoa. Hata mwenyewe ukiwa unajitenga tenga, anasema ukijitenga unatafuta matakwa yako. Na Mungu hakai kwa mtu aliyejitenga anayetafutia matakwa yake. Ukaa na watu walio pamoja. Anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa umoja, kama mafuta mazuri yanayoteremka kichwani pa Haruni yanakuja kwenye ndevu zake mpaka kwenye pindo la uvazi. Atakuwa kama mlima Hermoni unaodondosha umande. Huko ndiko Mungu anaziamuru baraka zikae na mtu huyo na uzima hata milele. Yes. Hajasema tazama jinsi ilivyo vizuri na kupendeza mtu akae peke yake. Hajasema peke yako, hajasema. Alivyomwona Adamu yuko peke yake, alisema sio vema, sio vema. Yaani ifurahishi, ili ifurahishe waongezeke, ili baraka ije ikae. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapo? Siwezi kuyaweza mambo yote ikiwa sina furaha. Nikitaka niyaweze mambo yote lazima niwe na furaha. Panapokuwa na furaha pana nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu kwa sababu imeleta furaha, ndipo nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mwingine anasema mimi namjua Mungu. Utamjua Mungu lakini hutaziona nguvu zake. Kwani kumjua anakataza? Hazuii kumjua. Ila kuziona nguvu zake ndio utapambana. Maana nguvu zake na zenyewe ameziandikia. Anasema hivi, furahini cha kwanza katika Bwana siku zote. Jambo la pili, na hiyo amani pia itakaa ndani yenu. Na anazungumza pia, anasema sasa ukishafanikiwa hapo ndipo utaanza kuyaweza mambo yote, kwa sababu yupo yeye atakayekupa nguvu. Sasa nataka kujihoji, unaonaje leo? Utaachana na kutokuwa na amani au utaanza kuwa na amani? Utakuwa na furaha? Furahi hata kwa kupiga makofi, furahi hata kwa kupiga vigeregere, furahi hata kwa kumshangilia Mungu, furahi kwa hatua zote, kwa sababu utajua ni kipi kitakachokuletea muujiza. Kwa maana mtu mwingine katika kufurahi tu anaweza kuponywa ugonjwa wake. Kwa mwingine katika kufurahi tu anaweza kupata muujiza wa mabarikio ya kufanikiwa katika njia zake. Tumetofautishiwa katika kutendewa miujiza kulingana na jinsi tunavyoelewa na kufahamu kuhusiana na nguvu ya ibada ya furaha. Ibada ya furaha ni kitu tuseme ndio chanzo cha mambo yote. Mungu anasema ikiwa watu hawa nimewatendea muujiza wa namna hii hawakunifurahia, Je, mimi nitashikana nao hata lini? Niache niwaue, niinue kizazi kingine kitakachonifurahia. Musa akasema hapana, tunakufurahia, usifanye hivyo. Anasema wala hawajanifurahia, nimewapa mana hawajanifurahia, wamenungunika katikati ya mana, vyakula gani vinavyokinai? Akasema nikawapa ya nyama, hawajafurahi. Nimewapa maji jangwani, hawajafurahi. Niache niwaue. Musa akasema wala usifanye hivyo, niangalie mimi na kufurahia, usihesabu hayo ni mavumbi. Mungu akagairi. Lakini njiani aliwapunguza mmoja mmoja mpaka wakaisha wote. Vikabaki vizazi ambavyo havikutoka Misri, vilizaliwa jangwani. Walipo nao waliotoka Misri wawili. Katika tafsiri ya kinabii wawili kuna namna yake, maana yake halisi. Ndio ukiibeba katika unabii unainua mpaka kwenye mlima fulani ambao Yesu alienda na wanafunzi wake watatu. Alafu alivyojitenga nao kukatokea watu wawili wakaanza kuzungumza na Yesu. Alafu ni watu ambao mitume hawakuwahi kuwaona kwenye maisha yao yote, walisikia habari zao tu. Ndivyo ilivyo na kizazi cha Israeli, hakikuwahi kujua mateso ya Misri yalikuweje, ila walikuwa wanajua habari zao baba zao tu kwamba waliteswa Misri, walikuwa watumwa, na Mungu aliwaapia wanaenda Kanaani, lakini hawajavuka, wameishia jangwani. Kwa makaburi yao mpaka leo yako hapo jangwani ya wana wa Israeli, kwenye jangwa la Sahara ndo yametulia hapo. Wakina Miriam wote wako pale, kina Haruni wako pale, kina Kalebu alivuka, wakina Kora wako pale, na vizazi vingine vyote vya Israeli vile ambavyo vilitoka Misri vilifia hapo. Kwa Yesu atakapokuja kufufua atawainulia kutoka hapo kwenye hilo jangwa, kwa sababu mifupa na makaburi hawakuwahi kuyachukua Israeli kuyarudisha kule, isipokuwa tu mwili wa Yusufu ndo waliufikisha, mifupa yake waliibeba mpaka wakaifikisha wakamzika huko kwenye shamba lile Yakobo alimnunulia. Lakini mifupa ya wengine iliishia pale pale jangwani. Kasoro Musa tu ndo hayuko jangwani. Yeye malaika ndo wanajua walimpeleka wapi. Haruni kaburi liko jangwani, Miriam kaburi liko jangwani, na wengine wote wajuzi na wataalamu wote walikuwepo pale waliishia jangwani, kwa sababu hawakuwa na furaha. Hawakumfurahia Mungu wala hawakuyafurahia matendo yake aliyoyatenda. Waliona ni matendo ya kawaida. Sasa mimi nasema ukitaka uzione nguvu za Mungu, shiba kwanza furaha. Kama vile unavyoshibaga vitu unavyovipenda na kuvifurahia. Na hii furaha isiondoke kwenye moyo wako, iwe ya kila siku. Anasema mwanangu, usisahau sheria za Bwana. Tutaangalia hiki kitabu cha Mithali baada ya kuangalia hichi. Hebu malizia hapo. Mstari wa 14.
Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu.
Ndio.
Kwa kuwa hata huko Tesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
Upendo wote.
Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa wengi katika hesabu yenu.
Ndio.
Lakini ninayo vitu vyote na kuzidi.
Tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Ndiyo.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Mnisalimie kila mtakatifu katika Kristo Yesu. Ndugu walio pamoja nami wawasalimu. Watakatifu wote wawasalimu, hasa wao walio wa nyumbani mwa Kaisari.
Ndiyo.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu.
Amen. Hapa niongezee moja tu, alafu tukamwombe Mungu kwa ajili ya hili jambo. Neno ambalo nataka tuongezee katika maandiko haya, anasema katika mambo yote anayoyatamani, ayatamaniyo ni mazao yanayozidi ya kuwa tunakuwa wengi kwenye hesabu na utele. Pia kuna mambo aliyapokea mazuri yenye manukato ya harufu nzuri ya sadaka ambayo ina kibali impendezayo Mungu. Haleluya. Jambo linalopendeza bila shaka ni lenye kufurahisha, na linalofurahisha lina nguvu, na nguvu ya kufurahisha tunaona kuna matokeo ya kubarikiwa na Mungu kwa njia hata ya kutoa. Kutoa ni upendo, ni furaha, kwa sababu unapotoa kwa furaha kuna baraka ya kweli kama vile ambavyo amesema, ambayo Mungu pia huiangalia. Na pia kweli inasababishwa na amani iliyo ndani ya mtu na furaha, sababu vitu vyote hivi ni mkusanyiko wa ibada takatifu ya Mungu. Ili tupate ya kuongezeka, lazima tuwe na maongezeko na sisi katika kuongezeka, kujifunza na kuyatendea kazi yale tuliyojifunza kwa ukamilifu. Kwa kumalizia, niangalie kitabu cha Mithali sura ya 3. Anasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Tunajua amani haiwi mbali na furaha. Anasema rehema na kweli zisifarakane nawe, manake kweli na rehema lazima zikae ndani ya moyo wa mtu. Anasema zifunge shingoni mwako, manake ziweke ndani ya moyo wako. Anasema ndivyo, anasema ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Inatosha kwa hapo. Ukiendelea, ukifika nyumbani, kama alizia mstari ubaki kuanzia 11 mpaka wa 35, utapata hekima. Na haya yote hayako nje ya furaha, hayako nje ya upendo, hayapo nje ya kuwa na nguvu. Simama ulipo. Ni wewe mwenye uwezo na kukimbilia wewe, Ni wewe mwenye uweza na kukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uweza na kukimbilia wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Haleluya. Ni wewe mwenye uweza na kukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uweza na kukimbilia wewe. Ni wewe mwenye mamlaka na kukimbilia wewe. Ni wewe mwenye maajabu Yesu na kukimbilia wewe. Ni wewe mwenye nguvu Bwana na kukimbilia wewe. Ni wewe Bwana Baba Jehova. Ola bashaka. Ni wewe mwenye utukufu wote, kukimbilia wewe. Ni wewe mponyaji Yesu we, na kutukuza wewe. Ni wewe mwenye mamlaka Yesu, na kukimbilia wewe. Ni wewe Bwana. Rabo shikaratana Ramaya sakari mosikiri mandayasa Roboya masaya mandavoshika Rabasika rande bosika ya mandasaya Rabio saya mandakura boshikiriata Rabasika rande osia katamaya Koraba yandabosia.
Unaweza ukakaa. Sikiliza. Kwenye kila njia ambalo jambo linaitwa mtu au kitu kisicho Mungu, usisumbuke nacho. Hakikisha ndani ya moyo wako una ibada inaitwa furaha. Na unapohakikisha ndani ya moyo wako una ibada inaitwa furaha, usimruhusu adui aiharibu furaha yako kwa chochote kile kilicho katika uso wa dunia ambacho si Mungu, kisikuharibie furaha yako. Jifunze kupuuzia vitu vinaitwa mtu, kitu, vitu, viache vyenyewe. Kama ni vitu vyema vipo kwa ajili ya maisha yako, vitakuwa tu. Hata pasipo kuomba vinaweza kuwa tu. Ila ukikamilisha kuwa na ibada yenye furaha ndani, ambayo yenyewe sio kitu kinachotokana na mtu, chatokana na Mungu. Na ndio maana imeandikwa hivi, nasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Kwa hiyo furaha yatokana na Bwana, na ndio ibada inayotoka kwake. Akiwa nayo mtu ana ushindi. Simama sasa tukaombe. Yakikaa haya ndani ya moyo wako sawa na yalivyoandikwa, ni matokeo mazuri. Hatuhitaji kusema muujiza utatokea lini. Muujiza ni saa ile ambayo mwenyewe umeamua kukubali kubadilisha. Usianze kusema muujiza wangu utatokea lini. Muujiza ni pale utakapobadilisha huku ndani, kukawa na ukweli, furaha ya kweli, maisha yako unayoyaishi ni ya kweli. Muujiza ni saa yoyote. Muujiza kuchelewa inategemea na vile ulivyojichelewesha mwenyewe. Mimi nakuomba, hebu fanya mageuzo, kajaribu kuyaishi hata haya machache unayoyasikia. Japo mwanadamu anasahau, lakini naomba usiwe msahaulifu ukawa miongoni mwa watu wanaosahau. Wewe kayatimize yote haya uliyoyasikia. Kuna matokeo utakayoenda kuyapata yatakuwa maisha yako. Naongea na watu. Na ombi ambalo tunaenda kuomba ni kumsihi Mungu akupe kuyajua na kuyatofautisha yale ambayo mara nyingi unashindwa kuyaelewa, haya ni ya Mungu au sio ya Mungu. Hapo ndipo kupo kushindwa kwa mwanadamu. Na ndipo hapo anasema mtu fulani mimi ameniumiza sana, amenijeruhi sana. Hivi akikujeruhi sana, endapo kama hutajali kujeruhi, maneno yake ya kujeruhi yatakujeruhi. Nauliza, hivi usipojali maneno yanayojeruhi yanaweza kukujeruhi? Kujeruhika ni kule kujali yanayojeruhi, ndio yanajeruhi kweli. Mimi nikaangalia yule mtu anataka kujeruhi, akaongea maneno yake ya kujeruhi, nikaona upuuzi, ataniumizia wapi? Sasa nitayapuuzia. Alafu nitaangalia nasema wala hainifai, na haya nihusu mimi. Yatambakia yeye aliyetaka kunijeruhi, yamuumize yeye mwenyewe. Jifunze kuto kutengeneza vitu vya kukuumiza. Jifunze kuwa mtu ambaye una ujasiri, hujali. Maana yale sio kitu kwako, hayakuwekwa kwa ajili yako, yale yapo kwa ajili ya huyu alionayo. Haleluya. Na leo nataka utoke ukawe mshindi, unajicheleweshea muujiza. Unaomba, tunaomba kila siku, lakini vitu unavyoviomba havitokei. Kikitokea ni kidogo, kwa sababu kuna vitu vinazuia. Mimi nataka mtu aseme una Mungu huna Mungu, we amini jambo moja, ukiwa na amani na furaha ndani Mungu anakaa, hata kama mtu hatamuona. Ndiyo, kwa sababu huko ndiko kuna nguvu ya kuyaweza mambo yote, sio kwa mtu mpaka kuambia utayaweza.
Yanawezekana kwake yeye aaminie kwamba anayaweza mambo yote. Unajua neno la Mungu sio nani? Siasa. Wala sio mazingaombwe. Ni ukweli unaoonekana kwa watu wanaoutafuta. Na ni nguvu inayopatikana pia kwa watu wanaoitafuta. Sio umtafute Mungu ukiwa tayari umeumizwa, sijui nani amekuumiza, ndio naanza kutafuta Mungu. Hapo muongo. Mungu hapatikani kwa walioumizwa, anapatikana kwa ambao wana furaha. Ukiwa na maumivu na mtafuta Mungu, ndio maumivu yanaongezeka. Lakini ukiyasahau maumivu, ukimtafuta Mungu, Mungu anakumbuka hata kilichokuwa kimekuumiza, anakuponya nacho. Tamania hivyo. Ukikuta mtu limeanza kuongea maneno ya maumivu, cheka alafu mwangalie. Alafu onyesha kama umempuuzia. Maana ukipuuzia si unaonyesha umeshadharau hilo jambo. Hata kama umenidharau, mwambie sijadharau, ila sijaelewa ulichokuwa unaongea. Na ndio maana sikielewi, nacheka. Kwa sababu nasikia furaha ndani yangu. Ha? Kwa hiyo unanifanyia makusudi? Mwambie no, kufurahi sio makusudi. Unafurahia pale ambapo unaona moyo una amani. Mimi nina amani ninaposikia unachoongea. Japo wewe ulikusudia niumize, lakini sioni kuumia. Ah, kwa hiyo unanifanyaga makusudi? Mwambie no, sijalielewa unaloliongea na sina mpango wa kumfanyia mtu makusudi. Siishi kwa njia hizo. Ninaishi kwa makusudi ya Mungu, kusudi na wewe furahi kama mimi ninavyofurahi. Njoo tufurahi pamoja, kama utasikia furaha, utajali. Akikutandika hadi kofi, mwambie asante. Ongeza na la huku, ufurahi zaidi. Kwani imeandikwaje? Akupigae kofi la huku, mgeuze na la pili ili afurahi zaidi. Aone wewe hujali katika hivyo vitu anavyovifanya. Kibinadamu sema, itawezekana. Inawezekana ukiamua, si umeamua kutokujali anayoyafanya yeye. Na kama ukitaka usichelewe, ni hii nafasi ya kutokujali analolifanya mwingine baya juu yako. Haleluya. Mimi naona inaweza kuwa fursa kwa mtu. Na huo ni uwekezaji katika Bwana. Nasema na huo ndio uwekezaji katika Bwana. Hiyo ni fursa kwa wawekezaji, ipo wazi, kwa ajili apate mafanikio ndani katika Bwana aliye hai. Yes. Ni fursa, ichangamkie. Ukichangamkia fursa ya namna hii, huwezi kusahaulika na Mungu. Sasa unaonaje? Tunaenda kuomba, sawa? Lakini maombi yenyewe ni mepesi sana, lakini yana nguvu. Marahisi, lakini yana mwendo mkubwa. Tunakwenda kuomba hivi, Mungu atujulishe kutofautisha vitu hivi tusivyovijua vinatufanyaga wakati mwingine tunachelewa. Unajua yale tusiyojua ndio yanatuchelewesha, eh? Kwa sababu si ndio tayakomalia na kuyakazania kwamba kwa nini yawe hivi. Kumbe ulitakiwa usiyafuate, ulitakiwa ufuate kile kinachokwenda kinaambatana na Mungu. Ndiyo. Mara nyingi kizuri hakifuatiliwi sana, kibaya ndo kinafuatiliwa. Hata mtu akikwambia kweli sio rahisi kuamini kuliko mtu akikwambia uongo. Lakini mimi nasema fungua akili zako na ufahamu, uanze kukataa njia mbaya, uzifuate njia za kweli. Hizo ni fursa pia kwa wacha wa Mungu. Wangapi tunakubaliana kwamba ni kweli? Maana yamkini naweza kuongea usikubaliane nami, lakini nasema ukikubali mema ya nchi lazima ule. Tumeelewa vizuri? Tumeelewa vizuri? Unajua iko hivi, hata usipoelewa lakini likawapo moja umeelewa ukalifanyia kazi katika hilo mojawapo, pia ni fursa kwako.
itakuletea matokeo. Najua sio rahisi yote kuyaelewa, lakini kama liko mojawapo umelielewa katika haya niliongea, ni fursa mojawapo kwako, itakuzalia mazuri. Umenielewa? Mimi niliye mbele yako ambaye ni mtumishi wako ninayekutumikia, pamoja na Mungu wako ninayemtumikia na unayemtumikia na wewe. Hakunaga jambo ninaliona la kawaida kwenye maisha yangu. Lolote lile, madam lina chanzo cha kufanya, lifanyikapo naliona lina baraka, kwa sababu najua Mungu hakuna aliyoliumba ambalo lina uharibifu. Lote aliyoliumba katika utaratibu alioweka kwenye mkono wake lina mibaraka. Hata kama ni dogo, linaweza kusababisha kuonekana mwanzo mkubwa. Lakini zaidi nikilitendea kazi pale nitakapoliona ni fursa kwangu. Kumbuka, katika kila jambo ulionapo ndani ya moyo wako linakupa amani, ni fursa kwako. Ukilitendea kazi sawa na fursa uliyoiona, lina matokeo. Hata kama hayatakuwa makubwa sana, lakini yatakuwa faida kwako, linaweza kuleta hata makubwa zaidi. Tengeneza fursa zako ziwe wazi, uwe mtaji kwako. Unajua neno la Mungu ni mtaji hata kama una hela. Nakwambia, akili yako ikizingatia, hata kama una chochote, ukiwa na neno la Mungu ni mtaji. Maana neno la Mungu lina mwanga, linamulika, lina muujiza ndani, lina uweza kuleta vitu ambavyo vimekuwa mbali na wewe. Lakini ni fursa ukiijua. Ni mfano wazi. Una neno lolote umetoka nalo hapo, unajua hata kama ulikuwa una 200, kuna mahali 200 utaipata kupitia neno la Mungu. Umenielewa vizuri? Lakini kama halina fursa ndani yako, haliwezi kuzaa kitu, kwa sababu limekosa fursa, yani limekosa nafasi ya kutumika kuzalisha. Mtambo wowote ulionao ukiuweka tu haufanyi kazi, umekosa nafasi kufanya kazi, hauzalishi. Ndivyo ilivyo zaidi fursa tunazozipata kutoka kwa Mungu kwa neno, na kila siku tunavyohubiriwa kwa miaka tangu kusudi limeanza au kule ulikoanzia kusali, ungekuwa na neno uko nalo mpaka leo, ungelitumia kama fursa, usingekuwa hivi, ungekuwa mbali sana. Sasa nini kinasumbua? Fursa hizo unaziacha, huna mazingatio, hakuna neno unaondoka nalo, hujalifunga hapa shingoni, hulitumii, lipo tu, unasubiri kesho nitahubiriwa neno gani? Na hata ukihubiriwa kesho unalibeba unalivundika. Kesho utakuwa unatamani lingine, hali lingine lile ambalo ulipokea hujalifanyia kazi. Kwa hiyo umezirundika fursa nyingi zimekaa tu hazifanyi kazi. Mimi leo nasema kaanze kutendea kazi fursa ambazo unazisikia, ambazo Mungu anazizungumza waziwazi, ambazo zina kitu kinachoweza kuzalisha jambo jingine kwenye maisha yako. Usiweke ugumu, litumie uone linaleta matokeo gani. Naongea na watu hapo. Uweza wa Mungu hauzoeleki, ni nafasi ya kila siku. Wakati mwingine mimi natamani sema, yeah, nakumbuka enzi zile nilikuwa nakaa kama wewe huko. Mimi nilitumia fursa nyingi, niliona matokeo sana katika kila neno lilikuwa linazungumzwa. Siliachi. Na katika kuandika mimi nilikuwa mwandishi sana. Nina madai yako hivi. Nimeandika vitu vingi, nilikuwa najifunza. Nikikuletea yamejaa. Kubwa hiyo kabati yangu ya vitabu. Nilivyoandika vitabu pamoja na madayari yangu. Hicho kiti kidogo ni pana kidogo kwa kiti hiyo. Na ina draw kama tatu, zote zimejaa. Na vingine nimeweka kwenye makabati ya nguo, mavitabu niliyoandika mwenyewe. Na zile fursa zote natendea kazi moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Na wakati mwingine narudiaga kwenda kupitia mule nilivyokuwa nimeviandika, hadi vile Mungu alikuwa anaongea nami. Ni fursa, ukizitendea kazi zina majibu.
Kuna fursa moja nilitendea kazi, niliposikia anasema hulituma neno lake liponye na kuokoa. Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa kipindi hicho. Nilitumia hiyo fursa kwa Mungu kwamba kama neno lake ulituma na kuliponya, kuponya mtu, ni neno lipi linalokuja kuponya? Je, ni lile tunalotumia katika maombi, au ni lile ambalo wanatumia kufundishia, au ni lile ambalo linatoka katika siri za Mungu za uzima? Nikaanza kulitafuta. Nikatafuta, nikakuta mahali pamoja pameandikwa hivi: hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa Mungu, na pasipo huyo hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake kulikuwa na uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu. Aha. Sasa mimi nilichofanya, niliamua kumtafuta Mungu kwa hilo neno aniondolee ugonjwa. Ilikuwa pressure ya kushuka na athma. Ukifanya uweze kumaliza kushusha chini, utasikia vichomi vinachoma, hutakiwi kurudisha pumzi ndani. Yaani ukivuta hutakiwi kurudisha, kwa hata kupumua inakuwa ngumu. Lakini siku hiyo nikasema, ukweli wa neno lako kama unavyoishi na vile nilivyosadiki na kuamini, kwa upendo wako Mungu wa uumbaji, nimesikia kufurahia hili neno. Limekuja kwa wakati ambao ni sahihi kwangu, kwa maana ndio wakati huu neno lako linakwenda kujaribiwa kwa ajili ya uponyaji. Nami sitakujaribu tu, na sitajaribu kwa kukupima wewe kwamba Mungu uwezo wako ukoje. Hapana, ninalifanyia majaribio neno hili kwa ajili ya hili nilionalo ndani. Nilipozungumza maneno hayo, haikupita dakika na sekunde, nikasikia vile vichomi vilikuwa vinakaa kwenye kifua vikaacha. Pale pale nikajaribu kuvuta pumzi na kurudisha ndani, nikasikia kwa mbali kama kamebakia. Nikasema hata hako sikihitaji kwamba nikaendelee kukasikia, kwa ajili ya jaribio la neno lako tena lililo na uzima ndani, na ili nione pamefutika kwa mara hii. Nikavuta tena pumzi, nikakuta nasikia vizuri ndani. Nikawa nimeisubiri pressure siku ambayo itanisumbua, maana haikuwa siku zote, ilikuwa ina siku zake, inakujaga wakati mwingine sielewi ni nini. Inaanza kufukuta tumbo, inafukuta tumbo, inafukuta tumbo, naanza kusikia kuishiwa nguvu. Nilienda kwa daktari akaniambia una pressure ya kushuka. Nikasema aha, asante, naisubiri. Ikatokea ile hali, nikaanza kuona dalili ya tumbo inaniuma. Nikasema sasa pressure amekuja, jiandae neno kwa ajili ya pressure huyu, na usubiri aonekane kabisa amekuja, sio kwa dalili hizi, nataka akae kabisa uje. Na kweli likajali pressure, hali ya mwili ikaanza kuzoofika, nami nikaanza kusikia hali tabu sana katika mwili wangu kiasi cha kufa. Nikasema sasa ndio wakati wako, eneno unapimwa kwa hiki pia. Ile pressure ikaongezeka sana, ikawa na nguvu nyingi. Nikasema pamoja na hiyo, nalipima ili neno lenye nguvu zaidi, ambalo katika hilo hakuna kilichofanyika chochote. Sasa katika hili Mungu jitukuze. Ikapambana, ikapambana, ikapambana karibu masaa mawili, nasumbuka na kuugua sana, na hali kama mbaya zaidi. Nimepoteza nguvu yote, nimelegea, nusu kufa nusu hai. Nikasema hapana, bado naamini hili neno, kama uliweza kuondoa vichomi vile, hii itakuwaje? Hii ni rahisi tu, hiki ni chepesi kuliko vichomi. Muda mfupi nikaanza kusikia kama naanza kurejezewa macho kuona vizuri, kumbukumbu zinaanza kurudi, mara nasikia mwili wote kumeanza kupata nguvu, pole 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 pole, nasikia tayari nimepona. Kwa hiyo kutoka siku hiyo nilimwamini Mungu 100% kwamba ni mponyaji kweli kweli, na hawezi kusema naponya asiponye. Kwa mpaka leo hii ninamtangaza kwa ujasiri kwamba ni mponyaji.
Anaponya vile ambavyo haviponyeki. Sasa ni tatizo gani uliokuja nalo Mungu asiwezi? Nimesema hivi, mfurahie Mungu. Siku zile sikuona shaka wala sikuhuzunika. Niling'ang'ana na lile neno tu kwa sababu nilikuwa na furaha nalo. Niliona ushuhuda wake. Nina ushuhuda na wewe una ushuhuda. Fanyia fursa neno la Mungu litimize unachokihitaji. Weka mikono yako ufuani. Sema, e Mwenyezi Mungu, Mungu Yehova ndio jina lako. Sema, nasikia furaha kutaja jina lako. Nasikia furaha kuhimidi jina lako. Nami nimeiona ni fursa kwangu, wala sio kawaida. Sawa na Mithali sura ya 3. Leo nimejifunza mengi, umenijulisha. E Bwana, nasikia kukufurahia. Nisaidie, unipe kuyajua, unitofautishie mambo yale nisiyoyajua, nipate kujua yaliyo yako, ambazo zitakuwa fursa kwangu, nitakuwa tayari kuzitumia. Umenifanya kuwa mtaua. Mimi ni mjoli wako, mtumishi wa Mungu aliye juu. E Bwana, na siku ya leo nipe kuyashinda ya kibinadamu, wala usinipe kusahau katika mambo yote yanayosahaulisha. Mimi nipe leo nisisahau. Kufurahi ni jukumu langu, kama ulivyonena katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 4, umeniambia nifurahi siku zote katika wewe Bwana. Na mstari wa 13 katika Wafilipi 4 umesema nitayaweza mambo yote kwa sababu ya nguvu zako zipo kwa ajili yangu, maana wewe ndio unipaye nguvu. E Yesu, toboa mwamba utoe maji ndani ya vilindi vya moyo wangu, nipate bubujiko la kukusifu na kukuabudu. Maana Mungu unakaa katikati ya furaha, na huu ndio ushindi wangu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waseme amen. Naomba tukae. Sasa inataka nifanye maombi haya, afu nikuruhusu uende nyumbani. Uliyekuja na uhitaji wa mambo yako mbalimbali, iwe ni adha ya kudhulumiwa, maana kuna watu hapo hapo wamedhulumiwa haki zao zinazungushwa, yani namaanisha kila akihitaji inazungukia huku inazungukia huku. Wengine wanakuja wamedhulumiwa haki za afya zao, yani wanaumwa wagonjwa, na ugonjwa huu bado unamtesa. Nimeshaongea mengi kuhusiana na nguvu za Mungu zinafanyaje, zinawezekana katika mambo yote ukiwa na imani. Haja yako amesema na ijulikane na Mungu, maana uijulishe, uifungue ionekane. Umjulishe Mungu unachokihitaji kutoka kwako. Mimi mtumishi wako wa Mungu na wako wewe. Mungu atakapokuthibitisha Mimi nitakuombea upate kufanikiwa popote ulipo. Usimame hapo ulipo. Wewe tu mwenye uhitaji. Mwenye uhitaji tu. Okay. Nataka nikuombee. Sogea hapa mbele. Msijichanganye. Nimesema tu wahitaji. Sogea mbele hapo. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Mbona mnaongezeka? Niliona wachache.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
Mmeongezeka.
wa kupewa sifa na utukufu,
Na heshima ni wewe.
mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Anasema uthibitishe moyo wako na Bwana aziangalie haja zako apate kukujaza. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe,
Mwenye nguvu
na uweza ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza.
Amen. Anasema haja yako na ijulikane na Mungu. Kitendo tu hata cha kukanyaga tu katika madhabahu, unahitaji ujulishe haja yako. Usiutangatanganishe moyo wako kwa kufanya utangetange ndani. Acha kutangatanga ndani ya moyo wako. Thibitisha ukweli na Bwana aione haja ya kweli ya ndani ya moyo. Kumbuka ukweli uko ndani yako na haja ya kujibiwa ipo ndani ya moyo wa Mungu. Na yeye anasema uthibitishe, naye Bwana apate kukujaza na ukapewa haki zako. Onyesha moyo wako unahitaji. Nakupa sekunde chache umwombe Mungu ndani ya moyo wako. Uthibitishe unachokihitaji. Na umesogea madhabahuni na moyo wako umeujua kabisa umekanyaga katika madhabahu. Nakupa hizi sekunde chache. Thibitisha unachokitaka, omba Mungu wako. Sekunde zako 15 zinakutosha. Mwambie Mungu wako. Zamiri unachoongea, maana mkono wa Bwana utakuja hapo kukufanyia kazi hii. Haja yako amesema na ijulikane. Mjulishe Mungu kilichokufanya uje hapa mbele. Sema ndani ya moyo wako, mwambie kilichonifanya nije hapa mbele Nahitaji hiki na hiki Bwana. Unisikie na mimi leo. Unapotenda muujiza, niwe miongoni na mimi wa kwanza kutendewa. Haleluya. Sasa utulie hivyo hivyo, naenda kukuombea. Mungu wa mbinguni, Yehova, mahali walipokanyaga ni mahali patakatifu pako, panapopatikania nguvu za majibu ya maajabu. Sitasema tu waponye, manake pia uwatendee zaidi ya kuwaponya kwa haja walizokuja nazo. Ni siri ya ndani ya moyo wa kila mtu alivyosogea. Hebu wajulishe njia zako. Kuna wengine wamekuja kwa niaba ya ndugu zao pamoja na wao. Sasa nakuomba, inua mkono wako Bwana, uwaguse hao watu. Na leo ninapoomba, ninaomba uachilie huo uweza. Ni ushuhuda kwa ajili yao. Bwana kukumbuke kwa rehema, na siku ya leo iandikwe historia ya hicho ulichokuwa unakiomba, umekikusudia, ulichokiweka wazi kwa Mungu wako. Bwana kuguse. Jesus. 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 Yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus. Thank you, Lord. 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 Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. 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 Yes. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. My Lord, my Lord, Jesus. My Lord, my Lord, Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus. Hallelujah. Asante Yesu. Mungu mponyaji, mwenye uweza na nguvu. In Jesus' name. Yes. Asante Mungu wa miujiza, Mungu wa utukufu wote na neema na nguvu, in Jesus' name. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. In Jesus' name. Hallelujah. Asante Mungu wa mbinguni. Asante Yesu. Simama mahali ulipo. Sema asante Yesu. Toa shukrani kwa Mungu. Sema asante Yesu. Toa shukrani kwa Mungu. Sema asante Yesu. Mwambie asante kwa wema wako. Toa shukrani kwa Mungu.
Toa shukrani kwa Mungu. Toa shukrani kwa Mungu. Toa shukrani kwa Mungu. Toa shukrani kwa Mungu. Toa shukrani kwa Mungu. Toa shukrani kwa Mungu. Toa shukrani kwa Mungu. Toa shukrani kwa Mungu. Toa shukrani kwa Mungu. Toa shukrani kwa Mungu. Mwambie asante, asante, asante Yesu. Toa shukrani kwa Mungu. Yes. Thank you Lord. Thank you Jesus. Hallelujah. Asante Mungu wa miujiza. Tunakutukuza Mungu. Thank you Lord. Hallelujah. Hallelujah. Asante Mungu wa mbinguni. Jesus. Amen. Bwana Mungu, wewe uliye Mungu wa vilivyo juu mbinguni na vya dunia, umejieneza katika kutawala, vitu vyote havina jeuri mbele ya uso wako. Sasa nakushukuru na kutukuza na kukuinua tena na zaidi, ukajidhihirishe katika wazi, ukayatende matendo yako makuu. Sifa hizi ni zako, e Bwana, kwa fadhili nyingi, kwa matendo makuu uyatendayo, ukayashuhudishe kwetu, kwa kila mmoja, kwa namna alivyokuja ndivyo akakushuhudie. Sasa sifa hizi na ziwe na wewe kwa utukufu wa jina la Mungu aliye hai. Asante kwa wema wako, uwaongoze watu wako na utukufu uwepo kwa ajili ya kanisa lako. Amen.